Na kwa masuala ya changamoto za Hoyoyo ninazijua sana. Mwaka huu nimekuja hapa Hoyoyo, nimezungumza na wana Hoyoyo, mkutano mkubwa sana uliovunja rekodi tulifanya pale shuleni, mkutano wa nguvu wa balaa, mlifunika wana Hoyoyo. Ninajua wana Hoyoyo mnataka zahanati ili msipate tabu ya kwenda Mkwalia. Kweli si kweli? Ninajua wana Hoyoyo umeme uko hapa barabarani, mtaa wa nyuma hapo hawana umeme. Kweli si kweli? Ninajua kitongoji cha Mpera kinataka umeme lakini hakina umeme. Kweli si kweli? Ninajua Hoyoyo palikuwa na shida ya mawasiliano, hiyo tumeimaliza. Mnara ule pale mnasubiri uanze kazi. Kweli si kweli? Ehe. Hoyoyo hoye, Tengerea hoye. Kwa hivyo katika jumla ya mambo ninafahamu kuwa Hoyoyo mnajua tuna mradi mkubwa sana wa maji kule Mkuranga mjini pale Mkwalia. Na ninyi watu wa Hoyoyo mnautamani mradi ule wa maji ufike hapa Hoyoyo. Si ndivyo hivyo jamani? Hoyoyo hoye. Mabomba ya maji yaje, mwe mnafungua hivi koki, mambo yanasonga mbele. Sio koki katibu wa CCM, koki ile ya maji yani. Hoyoyo hoye. Sasa maneno yangu hapa ni mafupi. Kwa heshima kubwa na taadhima, wazee wangu wa Hoyoyo, mama zangu wa Hoyoyo na Tengerea yake yote kwa maana ya kata, vijana wenzangu wa hapa Hoyoyo na kata hii ya Tengerea, ninawaombeni tarehe 28 ya mwezi wa 10, kura zote kwa Chama cha Mapinduzi, kura zote kwa Jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kura zote kwa kijana na mtumishi wenu Abdallah Ulega, na kura zote kwa kijana wenu Shabani Manda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa Kibamba ni nyumbani, na ndio maana ulipouliza watu wa Kibamba, jamani, kuna yeyote asiyemjua hapa Ulega Abdallah? Watoto wakasema tunamjua huyo. Msingi wa ujenzi tunajenga wote, matamasha tuko wote. Kwa hivyo sijawahi kupotea mimi kukauka eneo hili. Ombeni ndugu zangu wa Kibamba, siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mujitokeze kwa wingi, msiseme Abdallah ameshashinda. Msifanye hivyo, jitokezeni kwa wingi kabisa, muhamasishane, muende kituoni mkapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, Rais Magufuli, mbunge Ulega, diwani Mwera. Mmejitokeza kwa wingi, ambapo watu wengine waliotoka maeneo mbalimbali wamekuja kuangalia, je, mkutano wa Mwanambaya utakuwaje? Maana hapo ndiko anakokaa mbunge. Sasa watajitokeza. Nadhani salamu wamezipata, na nawashukuruni sana kwa kunipa heshima ya kiasi hiki. Asanteni tena kwa mara nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja hapa Mwanambaya leo kuwaomba ndugu zangu kura. Sio kwamba sina hakika ya kura za hapa Mwanambaya. Nina hakika na kura za Mwanambaya kwa zaidi ya 100%. Hakuna mtu mwingine wa kuchaguliwa hapa Mwanambaya isipokuwa mimi Abdallah Ulega, isipokuwa Chama cha Mapinduzi, isipokuwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, isipokuwa adili Diwani wetu wa kata ya Mipeko. Nikaenda kwa Mheshimiwa Rais Jemedari Tinga Tinga Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akatupatia bilioni 6 ambazo zimejenga mradi mkubwa wa maji pale Mkwalia, maji yanayotoka Kurungu, bilioni 6, tanki la lita milioni 2 linajengwa pale Mkuranga. Na taarifa tu ni kwamba itakapofika tarehe 30 ya mwezi huu, maelekezo ya mkataba wa ujenzi wa tanki lile liwe limekamilika ili lianze kutoa huduma kwa wananchi wa Mkuranga mjini yote, Dundani yote, Mwanambaya yote, Sunguvuni yote na vitongoji vingine vya maeneo yetu haya. Kwa hivyo nataka niwahakikishie kwa sisi hapa Mwanambaya tanki letu lile pale limeshakamilika. Mitaro ya maji kila mtu hapa Mwanambaya ameona, mabomba yamesambazwa. Tunachosubiri sasa ni jambo moja tu, lile tanki kule la mzee Magufuli likamilike, maji yajazwe, yasambazwe mpaka kufika hapa Mwanambaya. Mwanambaya hoye! Hiyo ndio habari. Kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi wa Mwanambaya wote tunanunua maji, ikiwemo mie mbunge nanunua pia vile vile maji. Kwa hivyo ninahangaika kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba huduma ile ya maji inapatikana ili kusudi sisi wananchi wa Mwanambaya tupunguze gharama kubwa ambayo inatupata. Naomba mtupe tena kura miaka 5 inayokuja, tufanye mambo makubwa zaidi ya kuyatoa haya maji hapa yalipo yaende katika vitongoji vya Mamangwa, yaende Madodo, yaende Mizugu, yaende Kichangani, kote waweze kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miaka 5 iliyopita tuliahidi ya kwamba tutahakikisha tunasambaza umeme katika vitongoji vyetu vya hapa Mwanambaya. Hiyo kazi imeanza na ndio kwa maana tumesimama leo hapa mbele kusema tuongezwe miaka 5 tena ili kuweza kwenda kuikamilisha kabisa ile kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunavyozungumza umeme umeingia Kolagwa na unateremka Madodo. Na pale Madodo najua wazee wa Madodo kiu yao, umeme unapita lakini haujasambaa vizuri. Nataka niwahakikishie wazee wangu wa Madodo, mwenyekiti wa kitongoji amekuja na amewaombea nafasi ya kuja kuzungumza na mie. Nataka niwaambieni msipate tabu, msihangaike wazee wangu kutabika kuja nyumbani hapa Mwanambaya. Tulieni, umeme unakuja na utasambaa pale Madodo yote. Tumebakiza eneo dogo la hapa Mwanambaya ambalo lina mradi wa kwake unaojitegemea. TANESCO watakuja kujazilizia eneo lile. Kichangani umeme umeingia. Kazi iliyobakia ni kuusambaza ili kila mwananchi wa maeneo hayo aweze kupata umeme ule. Ndugu zangu wa Mwanambaya, hapa Mwanambaya palikuwa na mgogoro mkubwa wa ardhi uliowasumbua watu, wakawa wanaogopa hata namna ya kufanya, namna ya kuendeleza ardhi yao, namna ya kuendeleza miji yao. Kila ukija hapa kelele ni muhindi, SHAMBA la MUHINDI, SHAMBA la MUHINDI, SHAMBA la MUHINDI, SHAMBA la MUHINDI. Tumefanya kazi kubwa kwa pamoja, mimi na wazee na vijana na viongozi wa hapa Mwanambaya. Tumegonga kila mlango wa kila kiongozi. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais jemedari wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Amekuja kukata mzizi wa fitna ile. Alikuja kukata mzizi wa fitna kwa ajili ya kule Magodani, lakini mimi nikampenyezea kidogo, nikamwambia Rais, hawakusema pale, hawakupata nafasi ya kusema, walikuwa na mambo mengi. Mheshimiwa Rais, maana tuna namna ya kuzungumza na viongozi. Unaweza sio umezungumza naye pale hadharani, lakini ukawa umezungumza naye katika simu. Nikamweleza tusaidie wananchi wa Mwanambaya, wananchi wa Mipeko, wananchi wa Luzando, Mlamleni, tumekwama kwa muda mrefu, liko shamba mpaka mie mbunge nimeshindwa kupata hati yangu kwa sababu inasemekana hiyo nyumba yangu hapo ilipo ipo katika shamba la MUHINDI. Magufuli oye! Akasema mzee, tulia kijana, tulia. Akija Lukuvi anakuja kumaliza kabisa lote hilo.
Hii leo hakuna cha kesi, hakuna cha nini. Mwenyekiti, watu wa Mwanambaya, watu wa Mlamleni, watu wa Luzando, Mipeko, tuko huru. Tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Mwanambaya oye! Hiyo ndio habari. Na hata mie sasa nimeanza kukimbiza ile hati yangu ili na mimi siku yoyote nikitaka kwenda kukopa, maana kukopa kunaruhusiwa, basi na mimi niwe na uwezo wa kukopa. Na nyie wananchi wenzangu, angaikieni kupata hati zenu. Sasa tuko huru, tufanye shughuli zetu kwa uhuru na amani. Mwanambaya hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaambie ndugu zangu wa Mwanambaya, miaka 5 iliyopita tuna zahanati yetu hapa. Niliwaambia mkakati zahanati hii ni kuifanya kuwa kituo cha afya. Mwenyekiti, ndani ya miaka 5 hii nawashukuru wana Mwanambaya wote kwa pamoja tumehakikisha kwamba tumejenga wodi pale katika zahanati yetu, na tunakukaribisha mwenyekiti, na nawakaribisha wananchi wote wapite waione wodi ya kina mama kujifungua. Kuna wodi ya wakina mama hapa zahanati ya Mwanambaya. Tumeongeza na nyumba ya mganga imeshakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakitupa tena miaka 5 hii tutahakikisha ajenda ya zahanati ya Mwanambaya kuwa kituo cha afya inakamilika, kwa sababu Mwanambaya imekuwa ina watu wengi, ina viwanda vingi, ina watu wanahamia kila siku. Tunayo haki ya kuwa na kituo cha afya hapa Mwanambaya.
Nyimbo, ngoma, nini nini zote kutuhamasisha tu tusisahau kuomba kura. Lakini kubwa tumekuja kuomba kura. CCM oye! Huyu kijana aliongea hapa, kuna jambo moja kaliongea, lakini unajua usemaji wa vijana na sisi wazee tofauti. Amesema hivi, unapotaka kwenda kisimani lazima uwe na ndoo, uwe na kata. Halafu kule mbele unakokwenda kuna kisima chenyewe, yani maji yapo. Sasa maana yake amekwambieni kwa ufupi, kisima ndio MAGUFULI, unapokwenda kuchota hekima zote na misaada yote na mipango yote. Ndoo ndio ULEGA ambayo inaweza kubebea kutoka pale kisimani na kuleta huku. Na kata ndio Bwana Mwera atachota, itakaa kwenye ndoo, ndoo itabeba, italeta huku kwetu. Sasa maana yake hapo nini? Ni utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu. Bila ya utatu huo hatuwezi kupata maji kisimani. CCM oye!
Leo tumekuja kwa niaba ya kumnadi mgombea ubunge wetu na kuomba kura kwenu kwa wingi za 100% kwa mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph MAGUFULI. Tumpe kura nyingi za kishindo. Kibamba oye! Lakini si hilo pia, ni kuja kumnadi mgombea ubunge wetu ndugu yetu Abdalla Hamisi ULEGA. Tumpe kura za kishindo kwa wingi. ULEGA oye! Sambamba na hayo, kipenzi chetu mwenzetu ndugu yangu Bwana Mwera, naye tumpe kura za kishindo sana. Niwaombe wana Kibamba jambo moja tu. Jambo lenyewe tusije tukafanya makosa siku ya tarehe 28 tukawaacha wagombea wetu ambao leo hii tunatakiwa tuwalipe hisani nao watulipe hisani zao.
Leo dispensary zinajengwa, leo hospitali zinaboreshwa, huduma za kina mama zinaboreshwa. Nilikuwa nasoma bima ya afya, bima ya afya kwa wote, ukurasa wa 316 ndani ya CCM, kwenye ilani ya CCM, anzia kifungu cha 83A mpaka E imeelezwa kwa makini. Leo msukule mmoja umetoka Ubelgiji unasimama unadanganya watu, haiwezekani. Mimi nimeishi leo kule, nilikuwa mwenyekiti wa CHADEMA wilaya Temeke, nimegombea makamu mwenyekiti vijana taifa, yule Alexander naibu waziri huyo nimemwona, mimi nimegombea nao makamo, tukashinda mwenyekiti Mkuya, makamu Mkuya wakaniondoa, wakaruhusu uchaguzi urudiwe kwa sababu tumekuwa wote. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba mimi nawajua, namjua Lissu ni kichaa, namjua FREEMAN MBOWE, wanataka Kuuza taifa letu, na naomba connect dots. Lissu amepigwa risasi Dodoma, amechukuliwa amepelekwa Nairobi. Wauzaji wakubwa wa Tanzanite ni wakina nani? Sio Kenya. Siku Lissu anapigwa risasi, rais wetu mpendwa anahangaika na nini? Alikuwa anasikiliza ripoti ya Tanzanite, madini yetu. Lissu anapigwa risasi, akapelekwa Msukule Nairobi, akatolewa akapelekwa Ubelgiji. Dakika za mwisho anakuja kutaka urais. Urais wa nani ampe? Kwa urais kwio.
Unajua, nitasema jambo moja tu dogo ambalo wenzangu hawakulizungumza, dogo tu, ni kuwakumbusha kwamba wenzetu walipokuja juzi hapa walisema wao wakija wataacha kutetea wananchi kwa kuhofia migogoro. Lakini nataka niwaambieni kwamba mimi binafsi na udiwani wangu ukirudi tena nitaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatetea rasilimali za wananchi wa kata nzima. Kwa hiyo kamwe hatutoyumba, hatutoyumba, hatutohofia, kwa sababu ili ujenge lazima usimamie ukweli ndio unaweza kujenga.
Kata ya Mkuranga kwa sasa inatakiwa uwe mji kamili, mamlaka kamili ya mji wa Mkuranga. Hicho ndicho kikubwa ambacho naahidi kwa kushirikiana na madiwani wenzangu wa kata ya Mkuranga, Mheshimiwa Ulega, kwa jumla mji wa Mkuranga tuubadili uwe mamlaka kamili. Naombeni kura zote za ndio kwa Mwera, Abdallah Ulega na John Pombe Magufuli.
Tunaomba tarehe 28 mwezi wa 10 tukachague Chama cha Mapinduzi kwa nafasi tatu: nafasi ya udiwani mimi Adil Hassan Kinyenga, na nafasi ya ubunge ndugu yangu Abdalla Hamisi Ulega, hali kadhalika na jemedari wetu kwa nafasi ya rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tukampe kura zote, kura za ushindi. Yote aliyozungumza mheshimiwa mbunge, mimi kama msaidizi wake tutayatekeleza kwa ushirikiano wenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.